Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunajifunza juu ya maadui 14 wakuu wa uwezo wako wa kibinadamu. Kumbuka, ulizaliwa ukawekwa ndani yako kitu kikubwa ambacho wewe unahitaji uwe mtu mkuu. Lakini kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya mwanadamu, tumejikuta ule uwezo, vipawa, karama, nguvu ambayo tumewekewa ndani yetu huwa haviji kutuletea yale matokeo. Lakini pia yawezekana ukifuatilia vizuri maandiko, Mwanzo 1:26 mpaka 28 inasema kwamba utazaa, utaongezeka na utaijaza dunia. Lakini pia kusoma kitabu cha Mwanzo 12:2 na 3 anakuambia kwamba atalikuza jina lako na kukufanya uwe mtu mkuu duniani. Kwa hiyo hayo yote yameenda wapi? Ukipiga picha ni mtu ambaye hupiga hatua, kila unachokianzisha kinafeli, au unaanza vizuri baadaye unarudi chini, au spidi yako hairidhishi. Lakini maandiko pia yanasema, ukisoma Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, anakuambia ukifuata sheria ya Bwana ndipo baraka hizi zitakupata. Utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utakopesha mataifa, utafanikiwa mjini na kijijini, na maana chochote utakachokiwekea mikono yako kitafanikiwa. Lakini jiulize wewe, ni mara ngapi kila unachowekea mikono yako kinafanikiwa? Watu wengi, asilimia kubwa, hatupati yale matokeo ambayo yanaendana na ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Ndio maana pia ukisoma Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 9, anakuambia Yoshua, kila zitakapokanyaga nyayo zako utapewa kumiliki, lakini ukifata torati ya Bwana. Kwa hiyo leo nataka nikupe siri ya mambo 14 ambayo yamekuwa ni adui mkubwa wewe. Kwa nini haupigi hatua, hauwi mtu mkuu na ufanikiwi sana? Ili haya mambo tukiyapiga vita, tukayaondoa kwenye maisha yetu, na kupa uhakika utaanza kustawi, utaanza kufanikiwa, mafanikio yataanza kukuandama, lakini pia huku ukimpendeza Mungu. Adui wa kwanza kabisa wa uwezo wako katika maisha ni kutotii, disobedient. Kutotii hususan sauti ya Bwana. Watu wengi hatufati amri za Mungu, ndio maana hata Mungu hajishughulishi na sisi. Ndio maana ukisoma Isaya 59:1 na 2 anakuambia mkono wangu si mfupi usikuokoe, wala sikio langu si zito lisikusikie, lakini maovu yenu ndio yamenifarakanisha na nyie. Ndio maana ukifuatilia Sauli, baada ya kutotii sauti ya Mungu, amemwambia kwamba angamiza kila kitu, alafu Sauli anaacha kusikiliza sauti ya Mungu, analeta baadhi ya vitu ili amtolee Mungu dhabihu. Mungu akaja akamwangamiza na kumlalulia ufalme. Kwa hiyo kutotii kumekuwa ni chanzo kikubwa cha sisi kufeli kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu hatuendi na kile Mungu anachokisema. Na utasikilizaje sauti ya Mungu? Angalia maono, angalia ndoto unazoziota, angalia sauti ya Mungu, angalia hekima kwenye maisha yako, lakini pia angalia vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Ukivifanya hivyo, ina maana vitaweza kukusaidia. Lakini kitu cha pili, dhambi. Dhambi kimekuwa ni chanzo kikubwa cha kutupotosha kuelekea katika makusudi ya Mungu. Dhambi kimekuwa ni chanzo ambacho kinatufanya sisi badala ya kumpendeza Mungu tunapendeza nafsi yetu. Kwa hiyo kama tukifanya mambo kwa ajili ya kujifurahisha sisi, Mungu hatofurahi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11, anakuambia ukiwa rafiki wa dunia, ina maana unakuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo leo acha dhambi, kwa sababu maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, na hakuna chochote kile ambacho kitaweza kumfanya Mungu aingilie hali yako ya kiuchumi, hali yako ya kiafya, hali yako ya kimaisha, kama unakuwa ni mtu mwenye dhambi. Lakini kitu cha tatu ni hofu. Hofu ni kizuizi kikubwa cha watu wengi kujaribu. Hofu ni kizuizi kikubwa cha watu wengi kukata tamaa. Hofu ni kizuizi cha watu wengi kujikuta kwamba wanashindwa kufanya mambo wakihisi kama wao hawawezi. Lakini hofu ni nini?
Hofu ni ile fikra unayoijenga juu ya kutowezekana kwa jambo hata kabla ya kujaribu, au unapolianza tu unahisi halitofanikiwa. Kwa hiyo ni ile hali ya kuhisi hautofanikisha jambo hata kama hujajaribu au umejaribu mara ya kwanza ukaona kama imeshindikana. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, watu wengi waliofanikiwa ni wale watu ambao waliweza kuishinda hofu, hofu ya kufeli, hofu ya kukataliwa, hofu ya kuonea, hofu ya kuumizwa, hofu ya mambo ambayo yaliwahi kutokea, au hofu ya kutokuwa na elimu ya kutosha ya kutimiza jambo fulani. Lakini kitu cha nne ni kukata tamaa. Rafiki yangu, kukata tamaa ni adui mkubwa sana ambaye atakufanya usifanikiwe. Watu wanaanzisha safari, lakini safari zao zinaishia njiani. Wanahisi kama nyakati ngumu zinakuja kuwaua. Kwa hiyo unapopitia nyakati ngumu kwenye maisha, jua hiyo ni chanzo cha kukuimarisha, chanzo cha kukuboreshea uwezo, chanzo cha kukufanya uweze kushinda. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Zaburi ya 23 anakuambia hivi kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu ni kupitia hivyo Mungu anakuwa ni gongo lako, lakini pia anaandaa meza mbele ya watesi wako, anakupaka mafuta na kikombe chako kufurika. Lakini pia tukiangalia kwamba maandiko yanasema kitabu cha Yakobo, mtu apatapo jaribu asije akahisi jaribu linakuja kumuua, bali linakuwa ni njia ya kupata thawabu. Ukisoma Yakobo kuanzia mstari sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Lakini pia anakuambia tujaribiwapo wala tusipaniki, kwa sababu ni kupitia kujaribiwa kwa imani tunapata saburi. Lakini kitu cha tano ambacho kimekuwa ni chanzo kikubwa cha adui wa uwezo wa wanadamu ili wasipige hatua, wasifike mbali, wasio watu wakuu, ni kugairisha mambo. Umekuwa mtu ambaye unagairisha mambo, nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitafanya mwakani. Chochote kile unachokianza, umekuwa ni mtu ambaye huna mwendelezo. Nataka nikuulize, utafika lini utimize lile kusudi? Unataka kuwa bosi, unataka kuwa bilionea, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, unataka kuwa mwanasiasa, lakini ni mtu ambaye unaanza, baada ya muda unakata tamaa, baada ya muda unachoka, baada ya muda unahisi kama hautofanikiwa. Kwa kugairisha mambo ni adui mkubwa sana wa mafanikio ya wanadamu wengi hapa duniani. Lakini kitu cha sita ni kushindwa huko nyuma. Ulishawahi kupitia hasara fulani? Ulishawahi kukataliwa? Ulishawahi kushindwa kupiga hatua kwenye maisha? Kwa hiyo kama ulishawahi kupata hasara, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa kuogopa kujaribu kupiga hatua na kujituma. Ndio maana kwa mfano mimi kuna kipindi niliwahi kukata tamaa kwa sababu hapo nyuma niliwahi kukataliwa, hapo nyuma niliwahi kuingia na hasara zaidi ya milioni 50. Na kwa sababu hiyo ilikuja ikanifanya kwanza niogope kufanyaje, kuwekeza, kwa sababu niliwekeza alafu pesa yangu yote ikapotea. Lakini kuna kipindi pia nilinunua kiwanja nikawa kama nimetapeliwa. Kwa hiyo ikanijengea hofu hata ya kuja. Lakini baada ya kuja kujitrain, kusoma, kufuatilia mafundisho, nikarudi kwenye mstari, nikaona kwamba kumbe kuishi kwa kujihukumu kwa yaliyopita au kujutia kwa yaliyopita hakuna maana yoyote. Unachohitaji kabla ya kufanya kitu, kisome vizuri, kielewe vizuri, kifanyie uchunguzi vizuri, alafu uchukue hatua, kama ni kuwekeza au kuchukua hatua kwenye kitu ambacho unataka kukifanya. Lakini kitu cha saba ni maoni ya wengine. Watu wengi tunawasikiliza watu wengine kuliko sisi tunavyojiamini. Kumbuka Mungu ameweka uwezo mkubwa ndani yako. Unachohitaji ni kuamini kwamba Mungu aliyeko ndani yako, Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, anahitaji ufanikiwe. Kwa hiyo pia ana nguvu, ana mamlaka, kwa sababu kila mwanadamu ameweka kitu cha tofauti na ni tofauti. Wewe huwezi ukasema utafanana na mtu mwingine. Kwa hiyo utofauti ule tulionao ndani yetu, tukiweza kujua, tukauthamini, tukausimamia, tukaweza kuuendesha kwenye maisha yetu, ina maana tutaweza kufika mbali. Mimi nachokushauri, acha kusikiliza wengine wanasemaje, kwa sababu Mungu ameandaa hatima kubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nane ni kuvurugwa. Kuvurugwa. Watu wengi hapa duniani baada ya kupitia changamoto, migogoro, vikwazo, hisia zisizofaa, watu wengi wamepunguza uwezo wao, wamekata tamaa, hawajihusishi, hawajishughulishi. Leo acha kuruhusu kuvurugwa na maisha kukukatisha tamaa. Acha kuchukulia uraibu Kwa sababu kuvurugwa kunaweza kusababishwa na tabia mbaya, let's say ni pombe, sigara, ulevi, bangi, uzinzi. Hayo yote yanaweza yavuruge maisha yako. Kwa hiyo ukiweza kujikwepesha na vile vitu ambavyo vinaweza vikuvurugie maisha, utaweza kufanikiwa sana. Lakini cha tisa, mafanikio. Mafanikio wengine wanahisi ni kitu kizuri, lakini kwa wengine kinakuwa ni kikwazo cha watu kuendelea kufanya kitu. Mtu fulani anapofanikiwa tunasema ni compliance, yani unaridhika na kile ulichonacho badala ya kujua kwamba Mungu alichokiweka ndani yako ni zaidi ya kile ulichonacho hapa. Leo inawezekana ni mbunge, lakini kumbe Mungu ameweka urahisi ndani yako. Inawezekana wewe leo ni mtumishi mdogo, lakini amekufanya kuwa mtumishi mkubwa, kwa sababu maandiko yanasema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini pia maandiko yanasema kwamba Mungu alikujua toka tumboni, akakubariki, akakutakasa na amekufanya nabii wa kimataifa. Kwa hiyo hii inatuonesha nini? Kwamba ndani yetu tuna uwezo zaidi ya yale mafanikio tunayoyaona kwa sasa. Kwa hiyo tukiweza kuzidi kuboresha zaidi uwezo wetu, tunafika mbali na kuwa nyota zaidi na zaidi. 10, mapokeo. Watu wengi tunaishi kulingana na mapokeo ya kile kilichopo. Hatutaki kubadilika kulingana na wakati, hatutaki kubadilika kulingana na hali, hatutaki kubadilika kulingana na majira. Kwa hiyo watu tunapopokea taarifa fulani au mfumo fulani wa maisha, tunahisi maisha yanaenda vile vile. Sasa yale mapokeo yanakufanya usiwe mbunifu, usijiongeze, kwa sababu yale huwa tunasema ni kama comfort zone, yani unaridhika na ile hali, unaridhika na yale mazingira, unaridhika na kile kitu tu unachokijua, au unaridhika na vile vitu ambavyo vilisemwa ukawaamini wale watu wakakukatisha tamaa. Kwa mfano, unaweza uwe kipindi kile unasoma, mtu akwambie wewe huwezi, au familia fulani nyie hamwezi, au kabila fulani haliwezi. Kwa yale mapokeo ya kuathiri, au rangi fulani haiwezi, au jamii fulani haiwezi. Kwa hiyo mapokeo hayo ukiyabeba ukayachukua kwa uzito, yataharibu mazingira na maisha yako. Lakini 11, mazingira yasiyo sahihi. Inawezekana unahitaji ufanikiwe, lakini watu ulionao hawakusupport. Yani ikiwa na maana gani? Watu wanaokatisha tamaa. Kwa sababu mimi huwa napenda niwaambie kwamba ndege wanaofanana kwanza huruka kwa pamoja, lakini pia ukinionyesha rafiki nitakuonesha wewe utakuwa nani, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi huwa tunarithi baadhi ya tabia. Ndio maana hata uchumi wako ulionao inawezekana ni pasenti, ni equivalent ya wale watu ambao unajuana nao. Ili uweze kuwa juu, tengeneza mazingira rafiki ya kutoogopa, kujaribu na kuwa tayari kutafuta watu ambao wataweza kutengeneza mazingira ya unakoelekea. Lakini 12 ni kujilinganisha na watu wengine. Watu wengi hawafanikiwi, hawapigi hatua, wanajilinganisha. Mimi nataka niwe kama fulani, mbona fulani yuko hivi? Lakini kumbuka yule ni tofauti, wewe una uwezo tofauti, kidole gumba chako ni tofauti, nguvu Mungu aliyoweka ndani yako ni tofauti. Kwa hiyo ukigundua ule utofauti ulionao, utaweza kuwa mtu mkuu. Kwa sababu gani? Sikiliza. Yeye ana sauti yake, ana maamuzi yake, ana maisha yake, ana familia yake. Sisemi huwezi ukajifunza kwa watu wengine, lakini yale unayojifunza yasilimiti uwezo wako kwamba wewe huwezi ukawa bora zaidi. Au muda mwingine kwa sababu watu fulani unahisi kama wamekutangulia, unahisi kama wewe huwezi, wameshamaliza nafasi. Hapana, kila mwanadamu amepewa namna yake ya tofauti. Kwa hiyo ukigundua ile utofauti wako ulioko nao ndani yako, ina maana hutoweza kujilinganisha. Anza kujiona ni bora, wa thamani, una uwezo ndani yako ambao utaweza kukupa matokeo. Lakini 13 ni upinzani. Watu wengi tuna watu ambao wametupinga, nguvu imetupinga, mamlaka yametupinga. Kwa hiyo hayo yametufanya tuanze kudumaa katika kupambania maisha yetu, tuanze kudumaa katika kufanya maamuzi, tuanze kudumaa katika kujaribu. Nataka leo hakikisha kila upinzani unaokuja kwenye maisha yako, usiruhusu ule upinzani udumaze ule uwezo Mungu alioweka ndani yako. Hata kama watu wakupinge, lakini wewe unajionaje? Mungu ndani yako anaonaje? Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu anasemaje? Ukianza kumsikiliza Mungu au sauti ya Mungu au yale maono yako, ina maana yale yanayosemwa nje hayatashindwa.
Lakini ukianza kuyasikiliza ya nje, ina maana yatalimit ule uwezo wako na mwisho wa mwisho utofika mbali. 14 na mwisho ni shinikizo la kijamii. Kuna mambo yanaendelea kwenye jamii yanakuwa ni shinikizo kwenye maisha yetu. Nikiwa na maana gani? Kuna mazingira tunapita, kuna vitu tunavifanya. Kwa mfano, kuna matarajio ya jamii yanaweza kukuweka kwenye majukumu fulani ambayo hayakuongezei uwezo wako. Nikiwa na maana gani? Lazima uweze kutambua kwamba nyakati kwenye maisha yako, kuna wakati jamii au hali ya jamii au uwezo wa kijamii ulionao, ina maana wewe umeshauvuka. Kuna kazi sasa hivi inakuhitaji jamii uifanye, lakini wewe umeshazivuka. Kwa mfano, ni balozi, umepewa majukumu hayo, lakini uwezo wako ni zaidi ya balozi. Kwa ukizidi kujifungia pale, ina maana utakuta unashindwa. Kwa hiyo leo anza kuchipuka ndani yako rafiki yangu. Anza kujua kwamba Mungu aliyekuumba amekuumba wa tofauti, amekupa dole gumba la tofauti, ameweka uwezo ndani yako wa tofauti, na anahitaji uwe mtu mkuu. Acha kujifungia, acha kuona ugonjwa ulionao kama kikwazo, acha kuona shida ulizonazo, acha kuona umaskini ulionao, acha kuona hali ulionayo, acha kuona mahali ulikotoka, acha kuona mazingira ulikozaliwa na hapa ulipo na kisomo ulichonacho. Anza kufuatilia kile ambacho Mungu amepanda ndani yako, na hakika ukianza kukimwagilia maji na kukifanyia kazi leo, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kumbuka, haujazaliwa kuwa kivuli hapa duniani. Umeumbika kung'ara na kushine katika jina la Yesu Kristo. Mimi nawapenda sana, ningependa andika maombi 12 ya tume, lakini pia usiache kutufuatilia. Tuna vitabu vitakavyoweza kukusaidia uweze kugundua kusudi la kuumbwa kwako, kutambua ndoto yako ina maana gani, lakini pia na maombi ya kuiombea ndoto yako uweze kuifanikisha kirahisi, lakini pia na namna ya vitabu mbalimbali vitakavyoweza kukusaidia kwenye masuala ya deliverance na vitu kama hivyo. Lakini pia mahusiano yako hatujayaweka mbali. Utapata ndoa kirahisi, utapata mume mke kirahisi, utaponya ndoa yako kirahisi, na utapona maumivu ya mapenzi kirahisi, na utamteka akili mwenzi wako kirahisi. Lakini pia utatajirika na kufanikiwa, utakuwa nyota, kwa sababu vitabu vyote vipo. Tumeandika vitabu zaidi ya vitabu 55 60 ambavyo vitaweza kusaidia na kubadili hatima ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching in Jesus mighty name. Amen. Shalom.